Mchungaji wa Simba, heshima yako mkubwa.
Yeah. Mungu ni mwema sana.
Ndio.
Shukuru kwa yote ambayo yametokea siku ya leo.
Sasa hebu naomba niambie nguvu ya Simba leo ilikuwa wapi?
Yeah. Nguvu ya Simba ni uzoefu. Ukubwa wa Simba ni uzoefu. Ameenda robo finali mara 6, shirikisho pamoja na klabu bingwa. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ndio umebeba leo. Hii ndio timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Nyie mmechukua wepesi kwa sababu mnakaa hapa hapa. Sisi tunasafiri nje tunajua wanavyozungumzia Simba kwamba Simba ni giant, ni timu kubwa. Kwa hiyo ukubwa wake ndio umedhihirishwa hapo. Tena leo wachezaji wakuwa makini. Tulistahili kushinda zaidi ya goli 5. Yeah.
Zaidi ya Kwa nini unasema kwamba tulistahili kushinda zaidi ya goli 5?
Goli 5 tulistahili kushinda. Uwezo tuliokuwa nao na jinsi tulivyoweza kuscore.
Ndio.
Ukiangalia timu leo imecheza vizuri sana. Sema makosa yale finishing ndio yaleta shida. Kipindi cha kwanza. Kwa sababu cha kwanza walijaribu kublock. Baada ya ile goli ndio akaamua kufunguka. Kwa hiyo mechi ya leo tumeweza kushinda zaidi ya zile goli mbili tulizopata leo.
Naomba niambie nani unaweza kumweka kama man of the match kwako leo?
Kagoma.
Nani?
Kagoma.
Naomba niambie ni kwa nini unaona Kagoma anaweza
Katikati pale alipachafua sana.
Ndio.
Ya, pale nyuma aliweza kudhibiti kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo Kagoma ni mchezaji ambaye ni Mtanzania haimbwi, lakini angekuwa anatoka nje angeimbwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla Kagoma leo kafanya kazi kubwa sana. Na si mechi ya kwanza, ni mechi nyingi tu. Anafanya kazi kubwa. Leo ndo kazidisha. Kaonyesha uwezo mkubwa sana siku ya leo. Ya.
Simba wapo kileleni kwenye group A.
Ya.
Nataka unifahamishe kwa Simba unaona nini mbele ya Simba kulingana na michuano inavyoenda na game ambazo zinafuata na upinzani ambao atakutana nao. Ni nini ambacho unadhani kinaweza kikabadilisha au kikaiteteresha Simba kidogo au kikaendelea kuifanya iendelee kufanya kama inavyofanya?
Simba naiona inaenda kucheza finali.
Ndio.
Finali ya Simba naiona kwa sababu kama ameongoza kundi atakutana na mshindi wa pili wa kundi lingine. And then watacheza moja kwa moja tena nusu finali. Kwa hiyo kwa ujumla Simba namuona akienda kucheza finali, hakuna timu ya kututisha. Maana tumemkwepa Berkane mpaka sasa hivi. Tumemkwepa Zamalek mpaka mida hii.
Ndio.
Kituo cha kuongoza kundi wale hatuwezi kukutana nao.
Sasa
Tutakutana kwenye finali kwa nusu finali. Yeah.
mchungaji, sasa hivi mtandaoni mchungaji, watu wamekuwa wakikutazama sana.
Yeah.
Kwa sababu kwanza kabisa ni kitu cha kipekee.
Yeah.
Mchungaji wa Simba.
Yeah.
Hatujawahi kuona hicho kitu.
Yeah.
Ni nini ambacho kimekufanya mpaka uje kwa staili hiyo?
Mimi nimekuja muda mrefu, labda nyinyi ndio mmechelewa.
Ndio.
Mimi nimekuja kwa muda mrefu, watu washaona kwamba Mungu hawezi kufanya kazi hata kwenye mpira. Kwa sababu hata Mungu anabidi atende kazi kwenye mpira.
Ndio.
Sehemu zote. Watu wanasema kwenye mpira eti shetani.
Sasa
Ukiangalia kwenye Biblia hamna sehemu ile kuandikwa mpira ni shetani. Ni watu wanajitungia tu maneno yao. Kwa hiyo sisi tumekuja sasa hivi kwa nguvu kubwa, na kwenye mpira tutakuwepo na tutang'aa sana kwenye mpira.
Wapinzani unawaambia nini ambao wametoka kupoteza game jana?
Wapinzani wetu mimi siwezi kuwazungumzia maana wale kwenye mashindano hawapo. Alafu hiyo leo wale sio saizi yetu. Sio saizi yetu na kwenye mashindano hawapo, siwezi kusimulia. Ni watu ambao ni wa ligi kuu. Sisi ni mechi ya kimataifa. Kwa hiyo sisi muda si mrefu tutaenda nusu finali. Wao wanaenda kucheza KMC. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Ushindi wa Simba leo dhidi ya SC Constantine, sio kwamba ni wapinzani wetu SC Constantine hawakuwa tu vizuri.
Wale walikuwa bora sana, ila sema sisi tulikuwa bora zaidi. Sisi tumekuwa bora, hata ligi yetu sasa hivi imekuwa ni bora sana. Ila sisi wenyewe tunajishusha. Tukifunga timu tunaona ni dhaifu, hapana. Sisi na sisi tumekuwa bora mno. Ukiangalia aina ya mwalimu wa Pocha aliyokuja nayo kipindi cha pili ndio imetuvusha. Kipindi cha kwanza naona aliwasoma, kipindi cha pili akaweka mikakati yake na tukaweza kupata ushindi. Na nikwambie kitu kimoja, Simba Sports Club uzoefu wa kucheza mara nyingi mashindano haya ndio inayowabeba. Yanga kakaa miaka karibu 28 ndio kacheza ile mechi iliyopita. Kaingia robo finali safari ile. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba si Yanga hajazoea mashindano, mwenye mzoefu wa mashindano ni Simba Sports Club, ndio mashindano yake. Kwa hiyo akija anakuwa kama mgeni. Pili, kutumia uwanja. Uwanja wa Benjamin Mkapa unashindwa kuscore hata goli moja. Uone? Simba na score magoli anayotaka yeye. Yaani Simba kumeka Mkapa pale, ukimwambia ni nani anascore anapata goli. Na kwa taarifa ambayo hujui, Simba kila mechi aliyocheza kombe la shirikisho amescore goli.
Kila
Mechi zote alizocheza amescore goli.
hiyo ni fact.
Amefunga, amefungwa, lakini ascore goli. Maana yake Simba ndio ina forward kali kuliko timu zote.
Jamani, mmemsikia mchungaji wa Simba anasema Simba ndio ina
Forward kali kuliko timu zote za kombe la shirikisho. Maana kila mechi wamescore. Mechi zote alizocheza kafunga goli. Maana yake Simba ndio ina forward kali kuliko timu zote za shirikisho.
Bana mchungaji, asante sana. Naona sauti imekauka.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Ni kwa sababu ya kuiombea timu yetu.
Neno la mwisho kwanza kabisa, kabla hujaenda kuwapa neno la mwisho mashabiki wenzako wa Simba, naomba waambie watani wetu wa jadi neno lao la mwisho ni nini kwa Simba sasa hivi jinsi ilivyo na ilipofika na maajabu yanaendelea kufanyika.
Huu ni moto, wasiuguse. Huu ni moto mpaka inafika Aprili Simba itakuwa inatisha zaidi barani Afrika.
Huu ni nini?
Maana ina MVP wa Afrika nzima wako mle. Au tukutajie wako Simba mle.
Nitajie.
Makipa, kipa wa Guinea ukitaka kumpanga unampanga. Kipa wa Tanzania na msaidizi wake ukitaka kumpaka unampanga. Beki bora namba 2 wa Afrika ukimtaka na beki wa kushoto wewe mwenyewe uamue tu. Kwa hiyo ndio Simba nakuhadisia, ambayo ndani yake na ubaya, ubaya ubwela. Hii ndio Simba nakuhadisia inaenda kuchukua kombe mwaka huu la kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wenzetu sasa wa Simba.
Mashabiki wa Simba nawaambia hii ndio timu yao. Simba yenye mchungaji ambaye haijawahi kufeli toka tulivyoanza mpaka leo. Inaongoza ligi na kila bingwa kombe la shirikisho inaongoza kundi. Yaani vyote viwili impact. Yaani inaongoza kombe la shirikisho kundi na kwenye ligi bado inaongoza. Hiyo ndio Simba na timu namba bora barani Afrika kwa ubora namba 7 kwa ubora barani Afrika.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Mchungaji kazi.